Kwa hiyo niwashukuru sana wananchi kwanza kwa mapokezi mazuri ya hapa Kalambo. Wananchi mmejitokeza kwa wingi sana, nami nashukuru sana sana. Ndugu zangu, kama nilivyosema asubuhi hii, tumefanya kazi ya kufungua halmashauri. Nimekwenda nimeona ni jengo zuri. Kuna kiasi kikubwa cha fedha kimetumika kwenye jengo lile, lakini kilichonifurahisha ni kwamba jengo lile litakusanya mtendaji mkuu wa halmashauri, madiwani na idara zote ambazo zinatakiwa kutoa huduma kwa wananchi ndani ya jengo moja. Hii inakwenda kurahisisha uratibu na utendaji na utoaji huduma kwa wananchi. Kwa hiyo niwaombe wote watakaofanya kazi kwenye jengo lile kuhakikisha wanafanya kazi njema na kutoa huduma njema kwa wananchi ambao ndio waajiri wetu, ambao ndio wametuweka katika nafasi tulizonazo. Jengo lile gharama yake ni shilingi bilioni 4 na milioni 500 mpaka sasa hivi, lakini bado nimeona kuna kazi ambazo zitaendelea ili kuliweka jengo kwenye hali nzuri kabisa kabisa. Kwa hiyo niwapongeze sana wananchi wa Kalambo kwamba huduma sasa zote mtazipata kwenye jengo moja. Mradi wa pili ni huu wa kufungua barabara inayotoka Sumbawanga kwenda Matai hadi Kasanga ya kilomita 107, na mradi huu umegharimu serikali shilingi bilioni 133 na milioni 200, na ni matumaini yetu kwamba mradi huu utatatua tatizo kubwa la usafiri na usafirishaji wa bidhaa. Lakini nimemsikia waziri wa ujenzi akiniambia pia kwamba wizara inajipanga kujenga barabara ya mchepuko itakayopita eneo gani? Laela, ije kuungana na barabara hii kuelekea bandarini Kasanga, na hiyo inakwenda kupunguza msongamano wa magari makubwa ya mizigo, lakini kurahisisha pia usafiri na usafirishaji wa watu na bidhaa. Kabla barabara hii, nimeambiwa kwamba usafiri kuelekea bandarini ulikuwa unachukua hadi siku nzima, lakini baada ya barabara hii kujengwa ni masaa mawili tu umefika pale bandarini Kasanga. Lakini kubwa zaidi ni kwamba barabara hii na bandari zinatuunganisha na nchi jirani ya Zambia, DRC, lakini pia Burundi. Na hiyo ni maana yake nini? Maana yake ni kwamba tunakuza utendaji wa biashara, tunakuza biashara kati yetu na nchi jirani. Mazao mnayolima wananchi wa Kalambo, na Kalambo ni wakulima wazuri sana, sasa yanapata urahisi wa kupeleka. Lakini sio Kalambo peke yake, mazao yatakayovunwa ndani ya mkoa wa Rukwa, ndani ya mkoa wa Katavi yatapata urahisi wa kupelekwa huku, pamoja na kwamba Katavi na wenyewe wana bandari yao, lakini bandari zikiwa nyingi na urahisi unarahisika kwa haraka zaidi. Wito wangu kwenu wananchi, miundombinu hii tunayoiweka inatumia fedha nyingi sana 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 sana. Sasa lazima iwe na kazi za kufanya. Barabara lazima iwe na kazi ya kusafirisha watu na bidhaa, lakini bandari nayo ni hivyo hivyo, inapokea, inapeleka nchi jirani. Bidhaa hizi lazima tuzizalishe, Tanzania izalishe ili barabara hizi na bandari zetu ziweze kufanya kazi. Najua kuna tatizo la meli ya mizigo katika bandari hii. Tatizo hilo tunalijua, serikali inajua, na tunakwenda kulifanyia kazi ili meli ziweze kuzunguka ndani ya ziwa Tanganyika kubeba mizigo na kupeleka nchi jirani na kutoa nchi jirani kwa zile tunazozihitaji kuleta ndani ya nchi. Hilo tunakwenda kulifanyia Kazi. Kwa hiyo wito wangu kwenu wananchi ni kuzalisha. Tunasema kazi iendelee. Kazi iendelee kwa mkulima, kazi iendelee kwa mchimba madini, kazi iendelee. Anayeongeza thamani ya bidhaa, kazi iendelee, ili tupate bidhaa nyingi tuweze kusafirisha, na miundombinu hii basi turudishie tija ndani ya nchi yetu, ndani ya taifa letu. Ndugu zangu wana Kalambo, wana Rukwa pamoja na wasafirishaji, jambo jingine la muhimu sana ni matunzo. Matunzo ya miundombinu tunayoijenga. Nilikuwa nazungumza na mkurugenzi wa halmashauri, yuko wapi yule mwanangu? Amenionyesha jengo zuri alilolijenga, amenionyesha maidara yote aliyoko mle ndani, lakini nikamwambia hili jengo linataka kutunzwa kama ninavyokukabidhi leo lilivyo zuri, kila nikija nilikute lina hali hii. Kwa hiyo msaidieni mkurugenzi kutunza lile jengo. Ile ni mali yenu wana Kalambo, itunzeni na yenyewe ikutunzeni, kwa sababu ndani mule ndimo mtakapopata huduma zenu zote. Ndani mule ndimo kunakopangwa maendeleo ya wilaya yenu hii au maeneo yenu haya. Kwa hiyo jitahidini sana kutunza miundombinu. Kwa upande wa barabara, nizungumze na wasafirishaji. Kawaida magari yetu yakiharibika tunaegesha tu pembeni, alafu tunasubiri matengenezo yaendelee. Wakati tunaegesha, magari mengine yanamwaga diesel kwenye barabara. Ukimwaga diesel kwenye barabara unasababisha barabara iharibike, iwe na matundu, iwe na mashimo, na ndiyo mwanzo wa barabara kuharibika. Lakini jengine kwa wananchi, kufukua fukua, kulimalima na kuchimba chimba pembezoni mwa barabara kunasababisha maporomoko au mmomonyoko wa ardhi ambao unakwenda unakula barabara. Inasikitisha, katika barabara nyingine ukisafiri pembeni unaona kabisa barabara imefanya nakshi, imeliwaliwa huko pembeni pembeni. Sasa huu si mtindo mzuri na maisha ya barabara yanakuwa ni mafupi sana. Ndugu zangu, ujenzi wa barabara ni zoezi la gharama sana. Ukijenga kilomita 1 tu ya barabara sawa na kujenga vituo vitatu vya afya vya kata, vituo vitatu pamoja na kuweka nini vifaa tiba ndani yake, ndio kilomita 1 ya barabara. Kwa hiyo niwaombe sana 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 tutunze barabara yetu. Lakini jengine kwa wasafirishaji, unajua hatua moja ya maendeleo inasababisha changamoto nyingine. Barabara zikiwa nzuri hivi, kuna mtindo wa kupeleka gari zetu mbio sana, kuendesha gari zetu mbio sana, na tunapoendesha mbio sana tunasababisha ajali nyingi sana. Niwaombe sana sana wasafirishaji kufuata sheria za barabarani. Maajali haya yanatutia hasara mno, yanatutia hasara mno. Inatulazimu serikali kujenga vitengo vya matibabu ya dharura kila wilaya, kila wilaya, kila wilaya, jambo ambalo linachukua pesa nyingi sana. Lakini sio tu kujenga, na gharama za matibabu, gharama za watumishi na mambo mengine. Kwa hiyo tujitahidi sana kupunguza ajali za barabarani. Maendeleo ya barabara maana yake ni kurahisisha usafiri na usafirishaji wa watu na bidhaa. Nataka niwaambie ndugu zangu, sisi wa Tanzania tumepiga hatua kubwa sana kwenye kujiunganisha ndani ya nchi na kujiunganisha baina ya nchi yetu na nchi nyingine. Unajua, moja kati ya tatizo kubwa ndani ya bara letu la Afrika ni kuunganishwa, na ndio maana bara letu Afrika tunapata shida sana kufanya biashara wenyewe kwa wenyewe. Tunahiari kupakia bidhaa kwenye mameli makubwa ziende nje huko Ulaya na kwengineko, lakini sio ndani ya Afrika kwa sababu hatujaungana, hatujajiunganisha. Kwa hiyo mabarabara haya kama nilivyosema yanatuunganisha na nchi jirani, kukuza biashara, usalama wa barabara zetu. Naomba sana tuepukane nayo, na wale wasimamizi wa barabara wa wilaya muwe makini katika hilo.
Mwe makini kuzunguka sasa hivi na halafu kuhakikisha barabara zetu zinakuwa salama. Nimezungumza ya barabara, lakini pamoja na halmashauri yetu. Ndio kazi nilizofanya asubuhi hii ndani ya wilaya ya Kalambo. Lakini najua kuna maswali mengine kadhaa ndani ya wilaya hii ambayo yanatakiwa kufanyiwa kazi. Na la kwanza ni hospitali ya wilaya ya Kalambo ambayo tunaendelea kuijenga, na katika hospitali hii mpaka sasa hivi bilioni 1 milioni 640 zimeshatoka serikalini kuja wilayani na ujenzi unaendelea. Lakini nimeambiwa pia kwamba baadhi ya huduma tayari zimeanza kutolewa. Huduma ya uzazi na mtoto tayari zimeanza kutolewa, nami napata faraja kwa hili kwa sababu utoaji wa huduma za uzazi na mtoto zinatupunguzia sana vifo vya kina mama wakati wa kujifungua. Na kwa kweli tumepunguza vifo vya kina mama wakati wa kujifungua kwa kiasi kikubwa kwa sababu ya kusogeza huduma hizi karibu na wananchi walipo. Lakini vile vile vifo vya watoto wetu kutoka miaka 0 mpaka 5 na vyenyewe vimepungua, kwa sababu watoto hawa wakizaliwa na shida wanapata huduma ya haraka, lakini wanapougua katika umri huu wanapata pia huduma ya haraka. Na kwa bahati nzuri makundi haya mawili, kina mama wajawazito na watoto, wala hawahitaji kulipa matibabu yao. Tunawatibu kama serikali, tunawatibu ili kutekeleza ile haki ya uhai iliyoko ndani ya katiba yetu. Lakini najua upande wa pili kuna shida kidogo ya maji. Nataka niseme katika kipindi cha miaka 3 serikali tayari imeshaleta bilioni 1 milioni 800 na fedha nyingine juu kwa ajili ya utekelezaji wa miradi wa maji vijijini na ndani ya mkoa wa Rukwa. Fedha hizi zitatekeleza jumla ya miradi 60 kwenye vijiji 106 ambapo hadi sasa miradi 43 kati ya hiyo 60 tayari imeshakamilika. Kwa najua mradi huu pia kuna utagusa pia wilaya hii ya Kalambo, na naambiwa kwamba umeongeza upatikanaji wa maji. Miradi yote itakapokamilika tutaongeza upatikanaji wa maji hadi 72%, wakati ilani imetuelekeza 85%. Lakini kutoka leo mpaka 2025 bado tuna nia kutekeleza miradi mingine itakayoweza kutusogeza kufikia maelekezo ya ilani ya uchaguzi. Lakini mbali na miradi hiyo, kama mnavyojua, tumenunua magari ya kuchimba visima ambayo kwa yale maeneo ambayo hakuna vyanzo vya karibu vya maji, magari haya yanapita na kuchimba visima. Na ndani ya mkoa huu wa Rukwa tayari tumeshajenga miundombinu katika vijiji 25 vya majimbo matano ya mkoa wa Rukwa. Miradi itakapokamilika inakwenda kuongeza pale kwenye 72% na uchimbaji wa visima unaendelea kwa maeneo ambayo vyanzo vya maji havipo karibu. Ndugu zangu, napenda mfahamu kwamba changamoto zote zinazokabili maeneo yenu tunazifahamu na tunaendelea kuzifanyia kazi. Kama mnajuavyo au kama mnavyojua, safari ya maendeleo ni hatua. Kalambo iliyo leo sio Kalambo ninayoifahamu mimi ya wakati ule. Kuna maendeleo makubwa yamepatikana. Ahadi yetu kwenu ni kuendelea kuijenga wilaya ya Kalambo, ni kuendelea kuzifanyia kazi changamoto zinazowakabili wananchi wa Kalambo. Tumeboresha mazingira ya kufanya kazi ndani ya wilaya hii kwa kujenga halmashauri nzuri, na ni mategemeo yangu watakaofanya kazi mle ndani watakuja na mipango mizuri na utekelezaji mzuri wa kuondoa changamoto au kero zinazowakabili wananchi wa Kalambo. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, sasa ni shukrani tena kwenu, lakini kwa uongozi wa mkoa na wilaya hii kwa mapokezi mazuri, mapokezi mazuri ya mimi na ujumbe wangu, lakini Kwa kunipangia kazi za kufanya ndani ya wilaya hii. Leo nimekuja kufanya kazi mbili. Ni matumaini yangu kwamba watendaji watafanya kazi vizuri, wanipangie kazi nyingine za kuja kufanya ndani ya wilaya hii. Kwa hiyo ndugu zangu, baada ya kusema hayo, niwashukuru sana sana sana. Okay. Niwashukuru sana sana sana, lakini kabla sijawaaga, unajua mimi nimesema niliyokuja kuyafanya asubuhi hii, lakini mbunge hajaniambia tuliyoyafanya ndani ya jimbo lake. Kwa hiyo kabla sijawaaga nitampa mbunge atuambie yaliyofanywa na serikali ndani ya jimbo lake. Lakini kabla sijampa mbunge, naona mabango hapa.